Idara ya upelelezi wa jinai DCI imeanzisha upya uchunguzi wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007-2008 ambapo zaidi ya watu 1,100 walidaiwa kuuawa na mamia ya wengine wakalazimika kutoroka makazi yao. Mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti amesema kwamba uamuzi huo umeafikiwa kufuatia malalamishi mapya yaliyowasilishwa na watu wa jamii kadhaa zinazotishiwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Zaidi ya miaka 12 baada ya nchi hii kukumbwa na machafuko mabaya zaidi ya uchaguzi, maafisa wameanzisha upya uchunguzi kuhusu machafuko hayo ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007-2008, huku ikidaiwa kuwa mashahidi wanaandikisha taarifa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai kutokana na vitisho vipya wanavyodaiwa kupokea.
Tuandikishe ukweli ya vile maneno ilivyokuwa, ndio tuwapatie ishara ya kwamba hata kama walifanya wakati hiyo, na wengine tunawajua wako kwa starehe kule, walifaulu kwa mashamba ya watu, mali ya watu walichukua, na wengine hata wanapitia juu ya kaburi ya wale waliua.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amehakikishia umma kuwa wahusika wa machafuko hayo watashtakiwa humu nchini baada ya kukamilika kwa uchunguzi.
I can for sure tell you, it's for us to prepare the criminal justice system from our investigation to prosecution to court. I'm very sure they will stand with the tears and cries of the victims. And we are going to see it happening the moment we start presenting these cases to court.
Kinoti amesema kesi 118 zimenakiliwa zikiwemo kesi mpya 72 zilizowasilishwa na watu ambao jamaa zao waliuawa kwenye machafuko hayo.
We are talking about those who fell victim of seeing their own children, husbands, wives, mothers and fathers killed, homicide. Today, we have registered around 72 cases. The witnesses and all are all here with us. Then we have land displacement. Those who are banished from the rightful place of enjoyment of the economic activities, home. Around 44 cases today, and maybe more are coming.
Akitaja kisa cha kanisa la Kiambaa miongoni mwa mauaji yaliyoshuhudiwa wakati wa ghasia hizo za baada ya uchaguzi, Kinoti amesema maafisa wa usalama wanashughulikia kesi hizo kwa njia itakayozuia kuzuka tena kwa machafuko ya aina hiyo. Idara ya DCI pia imehimiza waathiriwa na mashahidi wa ghasia hizo kujitokeza na kutoa habari zozote walizonazo. Banchumba, Darubini ya Channel 1.